CCM oye! Mheshimiwa Hussein Ali Hassan Mwinyi, Makamu Mwenyekiti wa CCM na Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Stephen Wasira, Makamu Mwenyekiti wa CCM upande wa Bara, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, Mwenyekiti mstaafu wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mstaafu, marais wastaafu na makamu wenyeviti wastaafu wa CCM kwa upande wa Zanzibar, Dr. Amani Abeid Karume na Dr. Ali Mohamed Shein, makamu wa rais wastaafu mliopo nasi, mawaziri wakuu wastaafu, wenza wa viongozi, viongozi wastaafu wa chama na serikali kwa pande zote mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Ndugu John Nchimbi, Katibu Mkuu wa CCM, wawakilishi wa vyama rafiki vya ndani na nje ya nchi, viongozi wa dini, ndugu wajumbe wa mkutano mkuu wa taifa wa CCM, ndugu wanahabari, vikundi vya burudani, vikundi vya michezo na makundi mbalimbali yaliyopo hapa, wageni wote waalikwa, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, CCM oye! CCM safi! Ndugu wajumbe, tumshukuru Mungu kwa kutujalia uwezo wa kukamilisha shughuli tulizozipanga katika mkutano mkuu huu maalum. Katika mkutano huu maalum, shughuli kama mlivyoona, shughuli zimezaa shughuli, lakini kazi tulizozifanya, tumemchagua makamu mwenyekiti bara Mheshimiwa Stephen Wasira. Tumepokea taarifa ya utekelezaji wa shughuli za chama kwa kipindi cha miaka miwili, 2022 2024. Tumepokea taarifa serikali zetu mbili za utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM na tumefanya marekebisho madogo kwenye katiba ya chama chetu yatakayoongeza ushiriki wa wanachama wengi zaidi katika kupata wagombea wa nafasi mbalimbali kupitia chama chetu. Nilisema mapema kwamba shughuli hizo zimezaa shughuli nyingine.
Ndugu zangu, lile mlilotupiga nalo usoni la kusema tumalize mambo yote leo leo, kwa kweli lilikuwa jambo kubwa sana, jambo kubwa sana.
Kwa nataka kutoa taarifa kwamba tumefanya kazi mliotutuma kwa kufuata katiba yetu na vikao vyote husika vya kufanya kazi ile vimekaa kama inavyopaswa kukaa. Matokeo ya kazi hiyo tuliyoifanya ni kama haya yaliyosemwa hapa, kwamba tumeweza kumchagua mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa upande wa chama chetu, ndiye tutakayemsimamisha kwenye uchaguzi wa 2025 pamoja na mgombea mwenza. Lakini vile vile kupitia halmashauri kuu kama mlivyotutuma ya taifa, kule tumeweza kumchagua atakayegombea kiti cha urais wa Zanzibar katika uchaguzi ujao. Tunawashukuru sana sana sana. Waswahili wanasema jambo limezua jambo. Jambo letu ilikuwa ni ajenda zile tulizozipanga, lakini ajenda zikazua mambo mengine au zikaleta mambo mengine, lakini tumshukuru Mungu kwamba yote tumeweza kuyapeleka salama. Amina.
Kutokana na kazi hiyo kubwa iliyofanyika, nawashukuru sana nyinyi ndugu wajumbe wa mkutano huu kwa utulivu wenu uliotuwezesha kujadili ajenda za mkutano wetu kwa maelewano makubwa na imani mlioionyesha kwa viongozi wa chama chenu. Tunawashukuru wajumbe wa mkutano mkuu huu maalum, lakini pia wajumbe wa halmashauri kuu kwa imani kubwa mliotuonesha. Mimi na mwenzangu Rais wa Zanzibar tunashukuru sana. Wanasema imani huzaa imani, nasi tunataka kuahidi kwamba mlioyaona leo tutakwenda kujitahidi tufanye zaidi miaka 5 inayokuja. Lengo ni kuhudumia wananchi wetu, kunyanyua hadhi ya nchi yetu kiuchumi, kisiasa na kijamii. Tunawashukuru sana sana sana. Lakini katika hatua hiyo hiyo nimshukuru sana sana Dr. Mpango. Nimshukuru sana kwa mchango wake mkubwa ndani ya kipindi hiki cha miaka 5. Nimesema mimi ni mchumi, lakini yeye ni mchumi bobezi. Kwa hiyo tunazidiana. Amenisaidia sana kwenye upande wa sekta za kiuchumi, namshukuru sana. Na alivyoomba kupumzika wakati utakapofika, basi tumuombe Mungu yale matamanio yake aliyonayo moyoni mwake yaende yakatimie. Apumzike vyema, Mungu ampe umri mrefu, ampe afya njema, ampe furaha ya moyo wake. Tunakuombea sana Dr. Mpango, lakini asante sana, shukrani sana kwa mchango wako ndani ya taifa lako. Asante sana. Waheshimiwa, baada ya kusema hayo, sasa niwapongeze wajumbe wa Secretariat ya Halmashauri Kuu ya chama chetu chini ya uongozi wa Katibu Mkuu kwa kusimamia vizuri uendeshaji wa mkutano huu. Tumeumaliza vyema licha ya kuongezeka kwa ajenda nzito mbele yetu. Katibu Mkuu, hongera sana na secretariat yako. Lakini kama nilivyosema awali, jamani, isokongwe haivushi. Wakongwe wetu watatu hawa walokuweko hapa na sisi wamenisaidia sana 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 sana. Nadhani mmeona nilivyo panic Dr. Kikwete alivyosema hebu nipe microphone na akatutoa. Lakini hata nilivyowaita chemba wamenisaidia sana. Hapa nishukuru sana, na pengine nimshukuru mwenyewe Dr. Kikwete kwa sababu wazo hili lilikuja wakati yeye akiwa mwenyekiti wa chama, kuunda kamati ya wazee wa chama, ambapo viongozi waliokuwepo wakikwama wanakimbilia kwao, wao ndio encyclopedia ya chama hiki, na ukienda kwao hukosi ufumbuzi. Tunawashukuru sana kaka zetu, tunawashukuru sana. Nawashukuru wageni wetu tuliokuwa nao toka jana na leo. Walikuwa wengi, wengine wamewahi usafiri, lakini naona Angola yupo na yule mwingine nadhani Uganda yupo, wengine bado wapo. Tunawashukuru sana wageni wetu kutoka ndani na nje ya nchi mliokuja kutuunga mkono, mliokuja kuwasikiliza au kuwasilisha salamu za vyama rafiki, pamoja na waliokuja kusikiliza kazi zilizofanywa na chama chetu, Chama cha Mapinduzi na serikali yake. Tumefurahi sana kuwa nanyi. Tunawaombea safari njema kurudi nyumbani, na tunawaomba mtupelekee salamu za upendo na mshikamano kwa vyama rafiki na ndugu zetu walioko huko nchi mlikotoka. Sisi Chama cha Mapinduzi tunaamini na ni moja kati ya ahadi zetu kwamba binadamu wote ni ndugu zetu na Afrika hii ni moja. Kwa hiyo tunashukuru ndugu zetu kwa kuja na kuimarisha umoja wa Afrika.
Ndugu zangu, Dodoma ni makao makuu ya chama chetu, lakini Dodoma ina wenyewe wenye mila na desturi zao. Nitumie fursa hii kuwashukuru sana wananchi wa mkoa wa Dodoma kwa ukarimu wa huduma na ushirikiano wao kwa wajumbe na wageni wa mkutano huu. Asanteni sana Dodoma. Nawashukuru pia wanachama wa CCM na wananchi wote waliofuatilia mkutano huu kupitia vyombo mbalimbali vya habari. Naamini mmesikia utekelezaji wa mipango ya serikali kwa kipindi cha miaka 4 hii iliyopita na mwelekeo wetu kwenda mbele. Ni imani yetu kwamba wakati wa ushindani wa kutafuta ni chama kipi kipewe imani ya kuendesha dola ya Tanzania, mtatunga mkono kama mnavyofanya misimu yote ili kazi izidi kuendelea. Mkutano huu ni tukio kubwa sana nchini na katika ukanda huu wa kusini mwa Afrika. Ninawashukuru sana waandishi wa habari na vyombo vyote vya habari vilivyorusha matangazo ya mkutano wetu huu na hivyo kuwezesha kusambaa kwa taarifa za kilichokuwa kinaendelea. Ndugu zangu, mtakubaliana nami kwa mkutano wetu ulikuwa na vibe la kutosha. Na hii imetokana na utekelezaji mzuri wa ilani ya uchaguzi ya chama chetu na ahadi zetu kwa wananchi. Lakini vile vile hamasa na burudani nzuri kutoka kwa wasanii wetu waliotumbuiza kwenye mkutano huu na waliokuwa wakihamasisha kwenye mitandao ya kijamii kabla na wakati wa mkutano. Naomba nitumie fursa hii kuwashukuru wasanii wote waliotunga mkono kwenye mkutano huu kwa kufika hapa Dodoma na hata wale ambao hawakuweza kufika hapa Dodoma. Hao wote ni vijana wetu wa CCM na tutaendelea kuwa nao na tunawapenda sana. Pamoja na hayo, nitoe shukrani nyingi sana kwa vyombo vya ulinzi na usalama. Dodoma hii imefurika watu walio wajumbe na wasio wajumbe, wageni wa ndani na wageni wa nje, lakini wote shughuli hii imekwenda salama. Nashukuru sana vyombo vya ulinzi na usalama. Lakini kwa upande mwingine nawashukuru viongozi wetu wa dini, wako nasi hapa toka jana na leo. Nilikuwa nawatizama Mufti Mkuu na Sheikh Mustafa na wenzao wako na tasbihi mkononi, lakini nikiwaona wengine muda baada ya muda na kumwomba Mungu na rozari mkononi, wote walikuwa wanaomba dua na sala ili shughuli yetu hii iende vizuri. Lakini mbali ya shughuli hii, wamekuwa wakituombea sana na kutusalia sana viongozi wao wa nchi hii. Tunawashukuru sana viongozi wa dini. Lakini shughuli yetu hii ilikuwa na kwenda na kurudi, kutoka majumbani na kuja, kwenda na kurudi. Kwa niwashukuru sana madereva wetu waliofanikisha kuleta wajumbe, lakini waliotoa huduma kwa wajumbe hapa Dodoma na watakaochukua wajumbe, kubeba wajumbe kuwarudisha majumbani. Niwaombe sana waendeshe kwa indhari kubwa, wawe na umakini mkubwa katika kuendesha, lakini tunawashukuru sana. Ndugu zangu, kwenye mkutano huu pia, kama ilivyosema awali, tulimchagua ndugu Stephen Wasira kuwa makamu mwenyekiti wa CCM Bara, na kwa niaba yenu nitumie fursa hii kumpongeza kwa kuchaguliwa kwake na kuingia kwenye historia mpya. Wana CCM wanakuamini sana ndugu Wasira, na tunaahidi kukupa ushirikiano wa dhati katika kutekeleza majukumu yako. Aidha, kwa mara nyingine nimshukuru sana Comrade Abdulrahman Kinana aliyekuwa makamu mwenyekiti wa CCM Bara kwa mchango wake mkubwa kwa chama kwa nafasi mbalimbali alizowahi kushika ndani ya chama hiki na serikali yetu. Mchango wake kwa CCM tunautambua, tunauthamini na tutauenzi. Lakini katika mkutano huu pia Tumepokea jina la mgombea mwenza ambaye ni katibu mkuu wetu wa Chama cha Mapinduzi, nawe tunakwambia hongera sana kwa niaba ya wajumbe hawa. Ndugu wajumbe, jana wakati nafungua mkutano huu nilizungumza kuhusu nafasi ya CCM kwa mustakabali wa taifa letu. Ninaamini niliyoyasema jana na tuliyoazimia katika mkutano huu tutaendelea kuyatafakari na kuyafanyia kazi vya kutosha, ikizingatiwa wajibu na dhima kubwa tulionayo ya kujenga mazingira mazuri na kuiwezesha serikali yetu kutimiza wajibu wake. Leo tunapohitimisha mkutano huu, niruhusuni nizungumze masuala manne ya kutafakari na kufanyia kazi tunaporudi makwetu, na pengine nitayarudia niliyoyasema jana ili kutoa msisitizo. La kwanza, kudumisha umoja ndani ya chama chetu. Hili ndilo ninalotaka muondoke nalo. Jana nilisemea kwa kiasi kikubwa kwamba uchaguzi huu tutakwenda kuwa vipande vipande, lakini tukipata wagombea, historia yetu Chama cha Mapinduzi, tunarudi kuwa wamoja na tunakwenda kwa pamoja kutafuta dola, na Mungu anatuitikia, tumekuwa tukifaulu siku zote. Kwa hili nilisisitize sana ndugu zangu. Lakini la pili ni kufafanua namna serikali ilivyotekeleza ilani. Kulikuwa kumeoneshwa hapa ilani kwa upande wa Zanzibar, ilani kwa upande wa Tanzania bara. Wajumbe wengi mlikuwa kwenye furaha na kucheza, lakini ni imani yangu kwamba wengi tumesikiliza, tumeelewa na tuko tayari kwenda kufafanua. Lakini zaidi ya hayo, makabrasha yanayoeleza mambo yote tunayo kwenye mikoba yetu. Naomba sana hili likafanyike. Kama hujui kufafanua kwa taifa zima, fanya kwenye eneo lako na waambie watu hospitali iko pale, shule iko pale, umeme ule pale, maji yako kijiji hiki na hiki, bado vijiji hivi. Ni kazi si ngumu sana ukijihusisha kwenye eneo lako. Jambo la tatu ni mienendo mizuri katika jamii. Sisi ni viongozi wa chama hiki, na hiki chama ni chama kikubwa na chama kinachoaminiwa na watu wengi. Kwa hiyo viongozi wake lazima waoneshe matendo mazuri, matendo mema. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, au niwasisitize kwamba sisi viongozi tuendelee kuwa mfano bora wa kuigwa katika jamii zetu kwa kupinga waziwazi dhulma na uonevu wa aina yoyote. Sisi tusiwe sehemu ya uonevu wala uhujumu wa mazuri yaliyomo nchini au nchini kwetu, ili tuweze kuwa na kauli thabiti dhidi ya wale wanaotenda maovu. Kama sisi viongozi hapa, wewe ni mjumbe wa kamati kuu, umetoka huko ulikotoka, wewe si mtu mdogo. Hiki ndio kikao cha juu kabisa cha chama chetu. Mkisema halmashauri kuu na kamati kuu laleni hapo kwenye makapeti, tutalala, sababu nyinyi ndio waajiri wetu. Sasa ukiwa mjumbe wa kamati kuu, cheo chako nani, mkutano mkuu, cheo chako ni kikubwa sana. Niwaombe sana tuendane na hadhi ya chama chetu. Sisi sote wakati tunaomba kuwa wana CCM tulitoa ahadi kwa chama hiki, na ahadi hizo kwa wale ambao hawazijui ghibu, basi ahadi hizo zipo kwenye katiba yetu, lakini zipo pia kwenye kadi zetu. Lakini katika mkutano huu tumeziweka pia kwenye kitabu cha ajenda za mkutano huu maalumu, ukurasa wa kwanza. Kila mwenye ile ratiba yake, ahadi zetu ziko pale. Ile ratiba weka souvenir, kitaka kujikumbusha ahadi nenda pitia na utajua ahadi zetu ni nini. Lakini pia tumeweka sifa na miko ya kiongozi katika ukurasa wa mwisho kwa urahisi wa rejea na kukumbushana.
Kama kuna mtu hajui kama yeye kiongozi wa chama, miko yake ni nini na sifa zake ni nini, tumemwekea kule. Nendeni katizameni na tukae kwenye mstari mzuri, hasa tunakoelekea kwenye uchaguzi wetu. Hatuna budi kuendelea kuishi na kukiri ahadi hizo tulizojiwekea. Jambo la nne, ndugu zangu, ni umakini wa kauli tunazozitoa. Ndugu zangu, wote tunafahamu nchi yetu ina uhuru mpana wa vyombo vya habari. Uhuru huo unadhihirishwa na wingi wa vyombo hivyo, kuanzia magazeti, televisheni na redio. Lakini siku hizi kuna mpaka televisheni za mitandao, pengine redio huko mitandaoni. Uhuru ni mkubwa sana, vyombo ni vingi sana. Sasa kutokana na maendeleo hayo, tunawajibika kama chama kuwasiliana na umma kupitia vyombo hivyo. Tunapofanya hivyo, tunalazimika kuwa makini ili kauli zetu zisilete utata au kutoa tafsiri isiyokusudiwa. Unaweza kusema jambo, sentensi yako ikawa na maudhui mchanganyiko. Mwandishi asiye na nia njema akaamua kukata kipande kidogo tu cha yale uliyoyasema, akayasambaza, akakuharibia na kukitia doa chama chetu. Kwa niwaombe sana ndugu zangu, umakini katika kauli zetu. Zaidi ya hapo, ukuaji wa teknolojia nao umekuja na mengi. Mathalan, teknolojia ya akili bandia au wengine wanaita akili mnemba ina uwezo wa kuigiza sauti ya mtu. Ina uwezo wa kumfanya mtu anasema yale ambayo si kweli kwamba kasema. Wakati wa kampeni za taifa kubwa kule, tuliona mgombea mmoja anasemeshwa maneno kwamba huyu anasema nikimshinda ataenda kuishi Zanzibar. Mama Samia mpokee huko, muweke huko. Huko Mama Samia wala hajulikani kihivyo. Lakini ni matumizi ya hiyo akili mnemba, sio akili bandia. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapoingia kwenye mwaka wa uchaguzi, inatarajiwa kuwa teknolojia hiyo itatumika vyema, lakini pia inaweza ikatumika vibaya kueneza habari za uzushi na za uchochezi. Wakati vyombo vinavyohusika vikiendelea kuweka mikakati ya kushughulikia masuala hayo, ni vizuri sisi wana CCM tukatambua hatari hiyo ili itakapotokea isitutoe kwenye mstari. Isitutoe kwenye mstari. Ndugu wajumbe, tulikuwa na siku tatu za kazi, tumefanya mengi na tumesema na kusemezana mengi. Yale tuliyozungumza na tuliyoazimia yawe dira yetu tunapoelekea uchaguzi mkuu wa mwaka huu 2025. Nihitimishe basi kwa kuwashukuru sana kwa kuhudhuria mkutano huu na niwatakie safari njema mnaporejea nyumbani. Nifikishieni salamu zangu kwa wanachama wote wa CCM. Waambieni nawapenda sana. Aidha, wasisitizeni kuwa Tume Huru ya Uchaguzi itakapoanza uandikishaji, kila mmoja ahakikishe anajiandikisha ili apate haki ya kupiga kura kwenye uchaguzi wetu mkuu wa mwaka huu. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, sasa ninayo heshima kutamka kwa mkutano maalum wa Chama cha Mapinduzi, mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi sasa umefungwa. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM oye! Asanteni sana kwa kunisikiliza.